Jambo moja kuhusiana na utoaji wa chanjo ya HPV. Kwa hiyo mafunzo yetu haya yatatupeleka tuone ni namna gani ya kuweza kutoa chanjo hizi, lakini pia masuala mazima ya usimamizi wa utoaji wa hizi huduma za chanjo katika sehemu za kutolea huduma, lakini kule sehemu ya walengwa wetu wale mabinti wetu kule kwenye maeneo ya mashule. Lakini vile vile ningependa kusisitiza swala zima la kuweza kuwahamasisha jamani wale wananchi kule mitaani kwetu, lakini katika maeneo yetu ya kutolea huduma tunaona kwamba kuna fikra tofauti tofauti kuhusiana na swala zima la chanjo ya HPV. Kwa hiyo sisi kama watoa huduma au wasimamizi katika mazoezi haya tutoe kipaumbele cha kuweza kuwaelimisha hawa watu waelewe umuhimu wa chanjo hii. Tunaona kwamba hili janga la saratani ya mlango wa kizazi limekuwa ni janga la kitaifa, vifo vinatokea, lakini pia linaturudisha nyuma kiuchumi, lakini pia linatufanya tujinyanyapae, kwa sababu endapo mtu atakuwa amepata changamoto ya saratani ya mlango wa kizazi, jamani, hii ni changamoto. Tunajua sisi wataalamu wa huduma za afya, hali inakuwa sio nzuri. Unaweza ukajikuta unamnyanyapaa, unamtenga ndugu yako mwenyewe kwa namna inavyokuwa inakuwa presented. Kwanza utaona harufu sana. Sasa imagine umezoea wewe binadamu wa kawaida, unaanza unatoa harufu ukiwa bado uko hai. Kwa hiyo ni vizuri sisi tukajikita zaidi kuweza kuwapatia chanjo hawa mabinti wetu ili tuweze kuwakinga kuendana na janga hili la saratani ya mlango wa kizazi. Pia katika mafunzo haya tutaona malengo ya mafunzo, wataalamu wetu watatupitisha, lakini vile vile sababu za mabadiliko kutoka dozi mbili kwenda dozi moja. Lakini vile vile tutaona walengwa ni kina nani, lakini vile vile watatupeleka kutuelekeza namna ya utoaji wa chanjo hii. Lakini vile vile kutakuwa na swala zima la jinsi ya kuweza kutunza kumbukumbu zetu, kwa sababu sisi kama wataalamu tunafanya shughuli zetu, lazima tuwe tuna swala zima la kujipangia uandaaji wa taarifa. Kwa hiyo tutapitia katika vipengele vyote hivyo, tutaona ni namna gani tutakavyoweza kujaza taarifa zetu, lakini pia kuziwakilisha kwa wakati.
Shukuru kwa kwenye sakafu ya moyo wangu, walimu mmekuwa wengi kweli kweli, kutegemea hili kabisa kabisa. Kwa hiyo inaonyesha kabisa tuna moyo wa kwenda kutekeleza hili zoezi. Hili ni zoezi la kitaifa kama mnavyosikia mazoezi mengine. Kwa hiyo lazima tuifanye kwa ufanisi mkubwa, na natumaini tumeweza kuelewa masomo ya leo yaliyotolewa na wawezeshaji wetu. Bado kama kuna changamoto yoyote, msisite kuwafuata wawezeshaji, hata mimi msisite. Na natumaini mmefurahia haya masomo. Kwanza kupata hii fursa ya kuja kwenye vipindi vya afya, kwanza mnatakiwa mjipongeze. Sisi watu wa afya hatujawahi kupata fursa sisi kualikwa na walimu, hatujawahi pata hiyo. But this is an opportunity. Sawa? Ikitokea tena zoezi lingine huko mbeleni kwamba tunahitaji mwalimu aende akafundishe akafacilitate, yanatokea mpaka kwenda nje ya nchi. Nyie ndio mtakuwa ndio facilitators. Nafikiri tutachagua watu wengine wapo, tutamwambia mratibu tuchagulie mtu kule ndani. Kwa hiyo this is an opportunity. Kwa haya napenda sana kuwashukuru na Mungu awatangulie katika hili zoezi.
Mimi ninaitwa Cedric Bulaya, ni mwalimu professionally na ninatokea ofisi ya Rais TAMISEMI upande wa usimamizi wa elimu. Kama alivyosema mwenzangu kutoka Wizara ya Afya, tuko pamoja tangu Jumatatu ndani ya mkoa huu tukiendelea na mashirikiano haya, na kikubwa tumekuja kwa maana ya kutoa assistance, kusaidiana na watu wa mkoa huu wa Morogoro. Tumetawanyika Tanzania nzima. Kwa zoezi hili ni la mikoa yote 26, halmashauri zote 184 linaendelea. Kwa hiyo kimsingi ni zoezi la kitaifa, na kama tulivyopata dozi hii, wala ambao tumebahatika kupata, na nikiangalia kwa macho yangu naona asilimia kubwa ni ya wakina mama. Kina mama oye! Lakini inamaanisha nini? Kwamba zoezi hili tumewalenga wasichana wenye umri wa miaka 9 mpaka 14, lakini pia sisi wa mama ambao tumeshazidi huo umri tunatakiwa tukafanye screening. Nadhani ni muhimu sana. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu wakina mama tufanye uchunguzi kwa maana ya screening, Tuone tuna status gani. Niwatakie kwanza chanjo njema ambayo itaanza Jumatatu, lakini pia tutapata nafasi ya kupita kwenye hivyo vituo. Tutafanya sampling maeneo ambayo tutaweza kuyafikia kwenye halmashauri zote 9 za mkoa wa Morogoro.
Kwa jina naitwa Filipo Bwiso Gervas, ni mratibu wa huduma za chanjo Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro. Leo imekuwa ni siku njema, ni siku nzuri ya kuwakutanisha watoa huduma kutoka vituo vyote vya afya vinavyotoa huduma za chanjo, lakini pia walimu wote wa afya kutoka mashuleni ambao wamekutana hapa kwa ajili ya mafunzo mafupi juu ya zoezi letu ambalo tunatarajia kulitekeleza tarehe 22 mpaka tarehe 26 ambalo litalenga kutoa chanjo ya HPV au chanjo ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi, ambayo hii ni chanjo ambayo imekuwa ikitolewa hata siku za nyuma, lakini tumefanya mabadiliko kidogo kutoka kwenye dozi mbili ambayo tulikuwa tunatoa mwanzo kwa wasichana, lakini sasa hivi tunatoa ni dozi moja, na mwanzo tulikuwa tunatoa katika umri wa miaka 14 na sasa hivi tunatoa kuanzia miaka 9 mpaka 14, watoto wote ambao wana graduate miaka 9 mwaka huu mpaka 14 mwaka huu wataingia katika walengwa wetu na wote watapata chanjo. Sasa watoto umekwisha fanyika na zoezi tarehe 22 siku ya Jumatatu litaanza mpaka tarehe 26. Wito wangu kwa wazazi, walezi na wahudumu wote wa afya kuhakikisha kwamba wanatoa ushirikiano wa kila namna watoto hawa wapate chanjo ili kuwakinga na ugonjwa wa hatari wa saratani ya mlango wa kizazi ambayo imekuwa ni tishio kwa amani, hususan kwa akina mama ambao wamekuwa wakipata changamoto ya saratani ya mlango wa kizazi. Lakini suluhisho ni kuhakikisha mtoto katika umri huu amepata chanjo ili hapo baadaye aendelee kuwa salama, asije akaingia kwenye hatari ya kupata huo ugonjwa.
Shukuru, naitwa Mwalimu Jones Mlaki. Naishukuru serikali na wizara kwa kuleta mafunzo haya kwa ajili ya chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake. Tunashukuru sana tumepata mafunzo. Mwanzoni tulikuwa na uelewa mdogo kuhusu maambukizi haya, lakini kwa mafunzo haya tuliyoyapata leo, tunaishukuru sana serikali na tutakuwa mabalozi wazuri kwa ajili ya kwenda kuwaelimisha wazazi na wanafunzi ili waweze kupata chanjo kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya saratani ya shingo ya kizazi. Asante.